Daftari kumwambia madaftari, oh, nimempa rafiki yangu, nitarudisha mitihani.
Ndio. Ndio.
Mpaka mara mwisho tuenda na baba yake tukaonyesha mitihani kwenye kompyuta, lakini mtihani hajawahi kutuletea.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia maombi ya hapa, kwanza kabisa alikuwa na mwalimu pale hampendi, nafikiri alikuelezea changamoto yake, ukamuombea.
Yes. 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 Ndio.
Kupitia maombi ya hapa tangu amefungua shule, yaani sijui nisemaje.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kila siku anaandika. Yule mwalimu alipofika tu shule siku ya kwanza amefungua shule, alimwambia Latifa, ulikuwa wapi?
Sawa.
Ni wewe Latifa mwanangu, yaani siamini kama ni wewe.
Naam.
Kuanzia leo usiniogope.
Yes. Yeah.
Amekuwa rafiki yake, amempa na cheo cha sijui cheo gani, ina maana yeye ndo anafuta pale na yeye ndo anaongoza wenzie kwa darasani mpaka shule.
Monitor sijui nani wakipiga hizo.
Amepewa. Sasa mwingine wa pili, kuna dada nimekuja naye hapa, alikuwa na changamoto kidogo.
Ndio. Ndio.
Kaambia twende kule ninaposali mimi kwa mchungaji Bahati, mwingine siku nasali kwa mchungaji Bahati.
Yes.
Ni wapi? Nikamwambia wewe twende.
Yeah.
Alikuwa hana kodi ya nyumba, alikuwa kafukuzwa tayari, hajui apate wapi kodi.
Yeah. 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 Oh my God.
Sasa yule dada tumekuja naye kama mara mbili. Alipofika tu siku ya kwanza ulimuona, tupo kwenye ibada ya Jumapili, siku ya Jumapili, ukamuombea.
Ndio. Yeah.
Akaniambia Mama P, nimeenda kule mambo yamebadilika.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia na bado yatabadilika.
Ndio.
Amepata kodi, amehama.
Yeah. Yeah.
Akasema sasa kwa hofu naacha kochi langu ili mwenye nyumba achukue kama deni la hela alikuwa anadai.
Ndio.
Baada ya kuhama kimya kimya, mwenye nyumba akamtafuta, akamtumia mjumbe aje achukue kochi lake.
Yeah. Ndio.
Na hiyo ni Jumapili hiyo, nilimwambiaje sasa nenda kwenye ukombozi pale akatoe sadaka, hata kama una 2000, sadaka inaongea, hauna aibu, ila sadaka ninayotoa kwenye kikapu nitainenea.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, swala la sadaka, kama una hela ya sadaka toa sadaka. Ukimtolea Mungu sadaka inaongea, inanena, inamsemesha Mungu na inamkumbusha Mungu.
Inanena.
Wapendwa, ni hilo tu mchungaji.
Piga Yesu makofi.